Na mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika kulimalizia dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa toka mwezi Disemba na zimesalia siku chache tu kuweza kufungwa kwa dirisha dogo hili ambalo limefunguliwa mahususi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia na hata zile ambazo zinashiriki michezo ya kimataifa. Hapa kuna tetesi moja ambayo nataka nikuletee ndugu yangu inahusiana na Feisal Salum Feitoto, mchezaji kutokea pale wanalambalamba Azam FC, akihusishwa kwenda katika viunga vya wana Msimbazi Simba Sports Club. Na hapa sisi kama wana Steam TV, kama wana mvuke wa kispoti, tunakuja kukuletea sababu ambazo zinaweza kumpelekea Feisal Salum Feitoto kuweza kutinga katika viunga na Msimbazi Simba Sports Club. Na ukiangalia nambari za Feisal Salum Feitoto hazisemi uongo. Tangu atue Azam FC amefunga mabao 8 na kuasisti mara 4. Jumla amehusika kwenye mabao 12, si haba kwa mchezaji wa safu ya kiungo, na msimu wenyewe hata nusu haujafika. Ana idadi ya magoli kama hayo na pasi saidizi kama hizo ambazo nimetangulia kuzisema. Yupo mahali salama na bila shaka anafurahia maisha yake, ndio maana anapata wakati mwafaka wa kutoa namba kama hizo uwanjani, kwa sababu kwa mchezaji mwingine huenda ingeweza kumchukua muda mrefu kidogo mpaka kuja kuingia katika mfumo ambao angeweza kufanya mambo makubwa ambayo anayafanya akiwa ndani ya klabu ya Azam FC. Na itakumbukwa kuwa alipokuwa katika misukosuko akiwa Dar es Salaam Young Africa anakwenda Azam, timu ya taifa inaitwa kwa mara ya kwanza, anaenda na baadaye inakuja kuibuka maneno mengi, anakosa kuitwa timu za taifa kwa awamu mbili, lakini baada ya hapo anakiwasha Azam na amekuwa mchezaji ambaye anaitwa bila wasiwasi wowote na usikii kelele kutoka sehemu yoyote ya mashabiki kuhusiana na kuitwa timu ya taifa. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa ni jinsi gani Feisal Salum amekuwa akikiwasha uwanjani. Na ukiangalia umbali wa kilomita 18 kutoka Chamazi hadi Kariakoo Dar es Salaam, kuna klabu ingependa kuwa na kiungo wa aina ya Feitoto kwenye kikosi kutokana na huduma anayotoa uwanjani. Hao ni wekundu wa Msimbazi, Simba bila shaka. Watampataje sasa? Unajua, katika sakata la Feisal Salum kuna mambo mengi sana. Baada ya kwenda Azam kuna vitu vingi vilikuwa vinazunguka vikisema kuwa mkataba wa Feitoto huko Azam bado ni mbichi, lakini kwenye soka chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Feitoto anaweza kuondoka Azam, Feitoto anaweza kwenda Simba. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa ulishike mwanaspoti. Pamekaaje hapo? Achana na zile habari ambazo zilikuwa zikisambaa kwamba mkataba kuna madai ya kuwepo kipengele kinachomzuia eti asiende Simba. Hayo ni mambo ya kisheria, lakini mfano tu kama Feitoto ataachwa na Azam, labda tuseme kwa sababu zozote zile, kisha Feitoto akawa mchezaji huru mtaani, Simba haiwezi kumsajili. Kuna kitu kingine, Azam inaweza kumuuza Feitoto kisha ikafanya U-turn Zanzibar Finest akatua Msimbazi. Kwa biashara chochote ambacho kinaweza kufanyika na kinaweza kikatokea. Sasa hebu tuangalie kwa nini dili hili litatokea. Hizi ni sababu za kumpeleka Feitoto Simba Sports Club. Mimi kama mwana Steam TV, kama Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV, nimejaribu kuziangalia sababu ambazo zinaweza zikapelekea moja kwa moja kwa Feitoto kuwa hana sababu ya kukataa kwenda timu ya Msimbazi. Sababu ya kwanza kabisa, wanatakana. Simba inamtaka Feitoto na Fei anaitaka Simba. Baada ya kucheza Yanga na Azam FC, klabu mbili kubwa katika soka la Tanzania, Mahali ambako Feitoto atakuwa amebakiza ni Simba, na bila shaka mwenyewe atahitaji kwenda kucheza ili kuingia kwenye orodha ya wachezaji waliopata kucheza kwenye timu zote kubwa katika soka la hapa nchini. Kwa maana kwamba kama kuna kitu Feitoto amekifanya Yanga na Azam, ni wazi atahitaji kwenda kukifanya pia kwenye kikosi cha wababe hao wa Msimbazi ili kuweka jina lake kwenye anga za juu katika soka la ndani. Simba inahitaji huduma ya star huyo wa kimataifa wa Tanzania. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo naweza nikaiona ni kwamba michuano ya kimataifa, linapokuja swala la soka la kimataifa, Simba ni klabu inaonekana kuwa serious kwenye mashindano hayo, ikivuka hatua ya makundi mara nne kwa miaka ya hivi karibuni na kutinga robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa Simba kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa itahitaji kuwa na huduma ya mchezaji wa aina ya Feitoto kwenye kikosi ili kuvuna matokeo inayotaka. Lakini ushiriki wa Simba kwenye soka la kimataifa na kutamba kwa maana ya kufika kwenye hatua za juu kama robo fainali ni jambo litakalomvutia Feitoto kwenda kujiunga na timu hiyo, kwa sababu itampa fursa ya kujitangaza na kuonekana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sababu ya tatu ambayo mimi naweza nikaitazama ni rekodi ya upekee kwa wachezaji wazawa na ni wachache waliowahi kuandika rekodi ya kucheza timu tatu kubwa kwenye soka la Tanzania, yani Simba, Yanga na Azam. Kwa miaka ya hivi karibuni rekodi hiyo iliwekwa na winga Mrisho Khalfan Ngassa. Bila shaka Feitoto atapenda pia kuingia kwenye rekodi hiyo ya kipekee kwa kucheza Yanga, Azam pamoja na Simba. Kingine ni kwamba imeshuhudia mastaa kadhaa wakivuka kutoka Azam kwenda Simba kama vile John Bocco, Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Aishi Manula, na kwa kuwataja kwa uchache wakali hao wote walipata mafanikio makubwa wakiwa kwenye jezi ya Simba. Bila shaka Feitoto atataka kwenda kuingia kwenye orodha hiyo na kuweka rekodi ya kipekee. Sababu ya nne ambayo ninaweza nikaimention kwa Feitoto kwenda Simba, staili ya uchezaji. Simba ni timu yenye historia ya kutandaza soka la chini na kuwa na wachezaji wengi wenye ufundi mwingi kwenye sehemu ya kiungo. Staili ya uchezaji ya miamba hiyo ya Msimbazi inaendana kabisa na mpira anaocheza Feisal Salum Feitoto. Staili ya kiuchezaji za pande zote mbili zinashabihiana, hivyo Simba wataamini wanamsajili mchezaji ambaye hatakuwa na shida ya kuzoea staili yao, na Fei mwenyewe hatakuwa na kikwazo kwa sababu anatambua anakwenda kucheza mahali ambako staili yake ya uchezaji moja kwa moja itakwenda kutiki kwenye mfumo. Hilo ndo jambo ambalo unaweza ukalisema moja kwa moja. Lakini pia sababu ya tano ambayo naweza nikaanikiza kuhusiana na Feitoto kwenda kule, kila mmoja anafahamu kwa sasa mchezaji ambaye alikuwa tegemeo na muhimili na anaimbwa sana na mashabiki ni Clatous Chota Chama, mrithi sahihi wa Chama. Hakuna kificho, Simba kwa sasa inapiga hesabu za kuachana na superstar Clatous Chama, ikiwa na sababu nyingi tofauti tofauti. Umri pia umeanza kumtupa mkono Chama, hivyo Simba inahitaji damu changa kwenye eneo analocheza Mzambia huyo ili kuwa na nguvu mpya katika kikosi, na kwenye hilo Feitoto linaweza kuwa chaguo sahihi katika orodha ya wachezaji wanaostahili kwenda kurithi buti za Chama kutokana na uwezo wake wa kufunga kwa staili zote na kupiga pasi za mwisho. Na faida kubwa atakayoipata Simba kwenye usajili wa Feitoto, tofauti na ambavyo Chama amekuwa akiipatia huduma star huyo wa Zanzibar, amekuwa na uwezo wa kufunga kwa mabao ya mashuti ya mbali. Hiyo ni sababu ya tano. Sababu ya sita, mashabiki wanampenda Feitoto. Alicheza kwa miaka mingi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho ni mahasimu wakubwa wa Simba. Amewafunga mara nyingi, lakini sehemu ambayo Feitoto amefanikiwa ni kukubalika kwa mashabiki wa Simba. Hivyo ni mahali ambapo atakwenda na kupokewa kifalme endapo ataamua kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Pia ukiangalia hakuna takwimu rasmi inayoonyesha ni kiasi gani mashabiki wa Simba wanamkubali Feitoto, lakini ni usajili ambao hakuna shabiki wa wababe hao wa Msimbazi atauchukia. Hilo ndio ambalo mimi naamini kama Steven Mapunda kutoka Steam TV. Sababu ya saba ambayo naweza nikasema ni kocha Abdelhak Benchikha anafurahia hakuna kocha kwenye soka la ukanda huu wa Afrika akakataa kuwa na huduma ya mchezaji kama Feitoto kwenye kikosi chake, huku Simba Benchikha anahitaji kuwa na wachezaji wenye viwango na uwezo wa kuamua mechi kama ambavyo Feitoto amekuwa akifanya. Hivyo saini yake ikinaswa ni kitu kinachompa furaha kocha huyo, kwa sababu mchezaji huyo atampa mchango na machaguo mengi ya mifumo ndani ya uwanja. Hiyo ni sababu ya saba. Lakini pia nikija kuelekea katika sababu ya nane, alishamalizana na Yanga. Hilo ni jambo ambalo linafahamika. Msuguano uliotokea wakati Feitoto anaachana na Yanga kwenda Azam bila shaka umeacha makovu mengi kwenye pande zote mbili. Yanga haikufurahishwa na staili ambayo Feitoto aliondoka nayo, hivyo ni mahali ambako hata mwenyewe atafikiria mara mbili litakapokuja swala la kurudi tena kucheza kwenye eneo hilo. Kwa vile kilichotokea Feitoto ni kama ameshamalizana na Yanga, hata mashabiki wa timu hiyo kwa sasa hawamkubali kama ilivyokuwa awali. Hivyo jambo hilo linaweza kumsukuma akafanya uamuzi mwepesi kabisa atakapoletewa mezani ofa ya kwenda kujiunga na Simba. Sababu ya tisa, uhakika wa kuweza kuwa na makombe. Nafikiri Simba pia anaweza akajihakikishia hilo. Yanga ilimpa mataji ya kutosha Feitoto, amehamia Azam FC kwenda kuanzisha utawala wake na kusaka mataji, lakini kwa wababe hao wa Msimbazi nafikiri watakuwa na uhakika zaidi kuliko pale Chamanzi ambapo wanaonekana kabisa kuwa watapata changamoto kubwa katika kupata mataji. Bila shaka Feitoto anafungua milango kwenda Simba kwa sababu ni mahali ambako anaamini mataji yanapatikana kirahisi. Kwa msimu huu Simba ishabeba ngao ya jamii, imetinga nusu fainali kombe la Mapinduzi. Hivyo ni timu ambavyo haitajiweka mbali na mataji, mvuto ambao utamfanya Feitoto kwenda Simba Sports Club. Ukiangalia hata makocha wengi wanakuwa wanaukubali uwezo wake, makocha mbalimbali wanakiri uwezo wa Feisal Salum, na ukiangalia hata akienda Simba pale anao uwezo wa kuweza kucheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji. Ukiangalia kwa sasa namba 10 ambao anatumainiwa kwa upande wa Simba ni Saido Ntibazonkiza ambaye unaona kabisa amepungua nguvu. Hivyo pale Simba akisajiliwa anakwenda moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia ukiangalia Feitoto ukiwa naye kwenye timu ana uwezo wa kukupa faida zote, anao uwezo wa kukupa faida katika mfumo wa 4-4-2, anaweza akaingia na kucheza na akakupa faida kubwa tu. Lakini pia anao uwezo wa kukupa faida hata ukija katika mfumo wa 4-3-1, nao pia anaweza akaingia na kuweza kukupa faida kubwa tu katika uchezaji. Na hata mfumo wa 3-4-3 nao wa 3-4-3 nayo pia ni mfumo ambaye yeye ana uwezo wa kuingia na kuweza kukupa faida kubwa tu. Kwa hiyo kila timu, kila kocha anatamani kuweza kumpata mchezaji huyu, afu kubwa zaidi na nzuri kuonekana kwamba Feisal Salum ni mchezaji mzawa ambaye unakuja kuona kwamba hata anapatiwa nafasi anaweza kucompete na wageni na kuweza kufanya vizuri. Kwa sababu hizi na nyinginezo zinaweza kabisa kuanikiza kwa Feisal Salum kuweza kujiunga na wana Simba na kuwa Simba na kuweza kuleta upinzani katika Kariakoo Derby, na atafurahia zaidi akiwa amevaa jezi ya Simba kuweza kupambana na Dar es Salaam Young Africa. Basi hadi kufikia hapo naomba tuweze kuishia hapo. Muda wote ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine tena, na kuomba kama utakuwa bado haujasubscribe basi uweze kufanya hivyo kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
Wa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa